Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na biggest issue bwana ni namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiaddress namna ambavyo anapitia this time around kwa kuweza kupigwa block nyingi sana, kwa kuweza kuona penzi lake ni kama vile linaenda kuvunjika for this time around kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye Young Famous Africa, na of course imeibua bifu la interpersonal beef naweza nikasema between ya watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu, na of course limeongezeka na mwanadada huyu ambaye anaitwa Fantana, ambaye of course ndiye ambaye amekuwa akionekana kwamba amekuwa akimchanganya sana Diamond Platnumz haswa kwenye hii movie ya Young Famous Africa, na hicho ndio kitu pekee ambacho kimekuwa kikimuuzi sana mpenzi wake wa Diamond Platnumz wa this time around, nikimzungumzia Zuchu, ambaye of course amekuwa akichukizwa na scenario ambazo amekuwa akizifanya Fantana kwenye hii movie, akionekana kama vile anatengeneza mazingira hivi ya kujirahisisha kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inamvuruga sana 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 Zuchu kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya aweze kuona kama kuna namna ambayo haipo sawa hapa katikati. So imekuwa ikimtengenezea mazingira magumu sana Zuchu kiasi cha kwamba za kuweza kumblock Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameweza kuiaddress hii in front ya kwamba huku nje anapewa sifa nyingi sana za namna ambavyo amekuwa akiigiza vizuri, akivaa husika na kuiwakilisha nchi katika level ya hali ya juu sana, lakini kwenye masuala ya kifamilia yake amekuwa akipigwa block, akiweza kuweza kushutumiwa kwenye baadhi ya sini mbalimbali amekuwa akizifanya, japokuwa inabidi ajue kwamba ile ni character ambayo aliweza kuipewa ili aweze kuicheza, na that's why amekuwa akipractice katika namna ambayo imekuwa nzuri kwa kiasi kikubwa sana. So imekuwa ni issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikiendelea kumvuruga sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mwanadada Fantana amekuwa akionekana kwamba anajirahisisha katika level ya hali ya juu sana, lakini nje hapo pia anajua kwamba Diamond Platnumz, mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano au mtu ambaye pekee yuko naye kwenye mahusiano ni Zari the Boss Lady, kwa sababu ndiye ambaye alifanikiwa pia kumpatia watoto wawili Diamond Platnumz miaka hiyo ya nyuma 2015 mpaka 19 hapa walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa wao kuendelea ku link up kila siku, kutengeneza bond, kuendelea kujikutana kwa pamoja katika scenario tofauti tofauti. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na of course imezidi kumvuruga sana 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 Zari the Boss Lady, la imeendelea kumchanganya kabisa Zuchu kutokana na kwamba kadri ambavyo anazidi kuiangalia movie hii season hii, anakuwa anagundua kwamba kuna reaction ambazo zinaonyesha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz na Fantana wapo katika uhusiano wa kimapenzi. So scenario kama hii inaendelea kumfanya azidi kuchukizwa. That's why Diamond Platnumz anakuja kuweka wazi kwamba amekuwa akipata block nyingi sana kutoka kwa mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Zuchu, kutokana na scenario ambazo zimekuwa zikiendelea kwa kuweza kudai kwamba labda ana uhusiano na Fantana na vitu kama hizo. So ni wakati wako wewe kuweza kucomment hapo chini kutokana na situation hii, na mwisho wa siku tuweze kujua ni maamuzi gani ambao unaishi unaweza kumshauri Diamond Platnumz kuweza kuyatumia ili aweze kuepukana na ugomvi huu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu New Trending for better.